Huenda wachimbaji wadogo wa madini nchini Tanzania wakaepukana na athari za kiafya pamoja na uchafuzi wa mazingira unaotokana na matumizi ya kemikali ya zebaki katika shughuli za usafishaji wa madini ikiwa wataasili matumizi ya bidhaa ya activated carbon inayozalishwa nchini Tanzania. Bidhaa hiyo inayotengenezwa kwa kutumia vifuu vya nazi itachochea uzalishaji wa madini na kuongeza mchango wa sekta hiyo katika pato la taifa, kwa sababu itapatikana kiurahisi na kurahisisha shughuli za uchenjuaji, huku wachimbaji pamoja na mazingira yakibaki salama. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Tibe inayojihusisha na uzalishaji wa bidhaa za nazi ameiambia Nukta TV kwamba alipata wazo la kutengeneza bidhaa hiyo baada ya kufanya utafiti ili kubaini nazi inaweza ikatengeneza bidhaa gani nyingine. Ndipo kabaini mnyororo wa thamani wa nazi unaweza kuhitimishwa kwa kutengeneza bidhaa hiyo ambayo Tanzania imekuwa ikitumia mabilioni ya shilingi kuagiza kutoka nje.
Kwa hivyo tuliona kwamba kwa Tanzania tunaagiza activated carbon kwa asilimia 100, maana yake hatuna kiwanda cha activated carbon hapa Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa ni tatizo la kwanza. Kwa hiyo tulikuwa tunapoteza zaidi ya dola milioni 6.7, almost bilioni 15 kwa mwaka serikali inapoteza kwa kuweza kuagiza activated carbon nje. Lakini pia hata kama zikifika zinakuwa zina bei kubwa, kwa sababu kwa kilo moja zinakwenda kuanzia 15,000, sasa hivi imefika mpaka shilingi 25,000 kwa kilo moja. Kwa hiyo wale wachimbaji wadogo walikuwa wanapata gharama kubwa za kuweza kununua hizo activated carbon. Na pia hata kama zikiwepo gharama kubwa, kuna kipindi nafikia pointi hazipatikani, yani kabisa. Kwa mfano kama mwaka jana ilifikia pointi hazikuwa zikipatikana activated carbon. Kwa hiyo sisi tulivyo nayo matatizo tukasema, kwa nini tusijiengage kwenye kutengeneza hizo activated carbon? Na vifuu Tanzania tunaweza tukazalisha tani kwa mwaka zaidi ya 384,000 ya vifuu vya nazi.
Hata hivyo, kwa mujibu wa tovuti ya Trend Economy inayochapisha taarifa za uchumi na data, mwaka 2022 Tanzania iliingiza bidhaa zinazohusiana na activated carbon zilizo kundi namba 3802 zenye thamani ya dola za Marekani milioni 13.2 ambayo ni sawa na shilingi 32.4 bilioni. Upatikanaji wa bidhaa hiyo mbadala wa zebaki katika shughuli za uchenjuaji itakuwa mkombozi kwa wachimbaji pamoja na jamii ambayo inaweza kuathirika kwa kuvuta hewa, kula chakula au maji iliyo na sumu ya zebaki.
Ndio tukaanza 2021, 2022 tukaanza production kubwa ya kilo 120 kwa siku. Tukaanza kufanya supply. Kwa hiyo tukaanza kusupply kwanza, tulipeleka Chunya kwa kuweza kuangalia je, tulichokitengeneza kiko sawia na wanachokinanili Chunya. Tukapeleka sample kama kilo 300 hivi Chunya kule. Wakaingiza kwenye plants zao za kuweza kuchenjua dhahabu. Tukaambia watupe sample, wakatupatia sample, then tukapeleka Tume ya Madini kuangalia je, kweli dhahabu imekamatwa kwenye activated carbon yetu. Na matokeo ni haya hapa kama unavyoyaona. Hii ni test results ya Tume ya Madini, ikatuambia kwamba ni kweli imekamata. Kwa hiyo wale wakawa wateja wetu.
Shirika la Afya Duniani WHO linabainisha kuwa athari za kiafya zitokanazo na zebaki ni pamoja na kuharibiwa kwa mifumo ya neva, kuharibiwa kwa mfumo wa upumuaji, mmeng'enyo, mifumo ya kinga, figo, mapafu na wakati mwingine husababisha kifo. WHO wamesisitiza kuwa sumu hiyo inaweza kusababisha magonjwa katika mfumo wa fahamu ikiwemo kifafa, kupoteza uwezo wa kuona au kusikia, udumavu pamoja na kupoteza kumbukumbu. Mpango kazi wa taifa wa kupunguza matumizi ya zebaki wa mwaka 2020 mpaka 2025 nao unabainisha kuwa zebaki ni miongoni mwa kemikali hatarishi inayohatarisha athari ya afya ya binadamu na mazingira duniani, ambapo sekta ya wachimbaji wadogo ndiyo inaongoza. Takwimu zinabainisha kuwa watu milioni 8.4 wamepata ajira za moja kwa moja au zisizo za moja kwa moja kupitia sekta ya uchimbaji mdogo ambao hutumia tani 13 hadi 24.4 za zebaki kila mwaka. Idadi ya watu wanaojihusisha na uchimbaji mdogo ni sawa na asilimia 13 ya watu waliopo Tanzania kwa sasa, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Hii ina maana kuwa katika kila watu 100 nchini, 13 kati yao wanajihusisha na uchimbaji mdogo. Hivyo wapo hatarini kiafya au wanachafua mazingira iwapo aina ya uchimbaji wao kama wa dhahabu utatumia zebaki. Mario ameiambia Nukta TV kuwa Tanzania ina uwezo wa kuzalisha zaidi ya tani 50,000 za vifuu vya nazi ambavyo vikichakatwa vinaweza kutoa tani 9,000 za activated carbon, kiwango ambacho kinatosha kusambaza katika soko la Afrika Mashariki.
Kwa mwaka tunazalisha zaidi ya nazi milioni 800 kwa mwaka. Kwa hiyo ukisema let's say mtu uka focus katika area hiyo tu Assume chukua nusu yake ya hizo iko kiwango cha nazi utengenezee mafuta, maanake unazungumzia hapo kupata si chini ya tani 20,000 ya mafuta ya nazi. Na ukichukua iko kiwango, let's say una kiwanda cha mafuta ya nazi, unapata tani 20,000 ya mafuta ya nazi, maana yake raw material utakuwa unazigenerate wewe mwenyewe, hauna haja ya ku outsource kwa sababu unatumia mafuta ya nazi na pia una create vifuu. Maana yake sasa kuchukua total ya vifuu ambavyo utakuwa unavipata kwa kupata hiyo total amount of coconut oil si chini ya tani 50,000 ya coconut shells. Maana yake wewe una sustainability ya kuweza kutengeneza si chini ya tani 9,000 ya activated carbon kama ukiamua kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ukiamua kuinvest. Maana kama una uwezo wa kupata mtambo wa kutengeneza activated carbon ya tani 9,000, maana yake sasa kwa sababu demand ya Tanzania in total tuna demand ya tani 1538, maana yake unaweza ukasupply iko kiwango chote Tanzania ukapata na excess ya activated carbon ambayo unaweza ukapeleka nje ya nchi. Kwa mfano Kongo wanazalisha dhahabu, unaweza ukapeleka kule, na Burundi, Botswana, umeona Afrika Kusini, au wote ni sehemu ambazo unaweza ukasupply activated carbon. Na Tanzania kama tukiwa tuko serious ikawa ndo a leading country ya kusupply activated carbon kwa Afrika Mashariki hata Afrika kwa ujumla, kwa sababu tunaokimbizana nao kwenye hiyo trend ya nazi tulikuwa namba 10 kwa dunia, yani coconut producers namba 10 kwa dunia mwaka 2018.
Ombi la Tiberius na wenzake kwa serikali pamoja na wadau ni kuwashika mkono ili wapate mashine itakayoongeza uzalishaji wa kufikia angalau tani 1 kwa siku, itakayowafanya wazalishe zaidi ya tani 300 kwa mwaka zinazotosheleza kabisa mahitaji ya activated carbon kwa soko la ndani.
Nukta TV,